Fuata mkabidhi fomu, na wakati wa kura za maoni zitakapowadia, hatutaruhusu mtu mwingine yoyote kuja kwenye eneo la mkutano eti anampigania fulani ili achaguliwe. Kwa hiyo hizo ndizo taratibu, na hiyo inazungumzwa kwa sababu tunatafuta mgombea ndani ya chama.
Mimi naitwa Tulia Ackson. Leo nimekuja hapa kwenye ofisi za CCM mapema kabisa asubuhi. Kuja kwa sababu mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi wa kutafuta wagombea kwenye nafasi za ubunge na udiwani zinaanza leo, na mimi nimewahi kabisa mapema ili niweze kuja kuchukua fomu kwa utaratibu wa ndani ya chama chetu. Nimekuja kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge ndani ya CCM. CCM ikishapitisha sasa ndio nitasema nagombea ubunge kwa ngazi hiyo. Kwa hiyo siku ya leo nilikuja hapa kwa ajili ya kuchukua fomu na nashukuru ofisi imenipokea, nimemkuta katibu, nimeshachukua fomu na sasa niko tayari kwa ajili ya kwenda kuzijaza, alafu nizirejeshe, alafu mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi utaendelea. Kwa hiyo siku ya leo nilikuja kwa ajili ya kuchukua fomu na nimshukuru mume wangu nimekuja naye leo. Maana kuna nimekuja naye, lakini sasa kama mnavyoona kwa sababu tumewahi ni asubuhi sana, kwa hiyo watoto wamebaki nyumbani. Labda na yeye azungumze kidogo.
Asante. Mimi kwa majina naitwa James Mwenyekule na huyu ni mke wangu anaitwa Tulia. Kwa hiyo namtambulisha rasmi hivyo kwamba huyu ndio mke wangu. Na ni washukuru watu wa Mbeya kwa kumpokea kama mtoto wenu na kuendelea kumlea. Nataka nijibu swali moja tu ambalo watu walikuwa wanauliza kwamba mbona hatumuoni? Nilikuwepo, wale ambao walikuwa wanakuja nyumbani walikuwa wananikuta. Lakini leo nimekuja hapa kwa sababu ndio wakati mwafaka ndani kwa utaratibu wa chama chetu kuja kutokea public na kueleza nia ambayo mke wangu anayo ndani ya moyo wake. Labda niseme tu neno moja kwamba yeye ni mwanasiasa, mimi sio mwanasiasa. Lakini swala moja ni kwamba namfahamu, ana nia njema kwa habari ya taifa lake, ana nia njema kwa habari ya mkoa wake, na yuko tayari kutumika kwa ajili ya mkoa wake na kwa ajili ya taifa lake. Anayo maono, na mimi kama mtaalamu wake namsaidia kwamba tunaelekea wapi kama mkoa. Mkoa wa Mbeya una historia yake ndefu kwa miaka mingi. Tuko wapi sasa na tunaelekea wapi? Na wewe unaweza ukachangia eneo gani ili mkoa wetu uweze kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo ni shukuru tu kwamba mmekuja wengi asubuhi. Hii inaonyesha kwamba mnakubaliana na ndoto alionayo, na tuendelee kumwomba Mungu kwamba michakato ndani ya chama iweze kukamilika vizuri na hatimaye tuingie kwenye siasa halisi sasa za kumtafutia kura ili hatimaye aweze kupata utumishi anauomba kuweza kuwatumikia wanambeya na taifa kwa ujumla. Asante.